This is BMTV online channel.
Kuna jambo moja ambalo lilikuwepo linaandikwa sana mitandaoni baada ya msemaji wetu kufunga ndoa na watu wakawa wanasema kwa nini hapostiwi. Japo naweza nikaelezea kwa ufupi then na wewe labda utaongezea.
Sawa.
Tulifanya kikao kama management na tukakubaliana kwamba hakuna mfanyakazi ambaye atakuwa anapostiwa kwenye page tofauti na CEO na mwenyekiti wa bodi. Hawa watu wawili nje ya wachezaji na technical, hao ndio watu wanaonekana kwenye page zetu. Kwa hiyo tofauti na hao hakuna mtu mwingine ataonekana. Ndio maana labda kama ni birthday sasa hivi za wafanyakazi ya mtu yoyote inatakiwa iwekwe kwenye IG story na sio kupostiwa kwenye page. Ndio maana mnaona ilipofika hata kwenye hiyo harusi wengine wakawa wanalalamika kwamba kwa nini hajapostiwa, lakini huo ni utaratibu ambao sisi tumeshaweka kama ofisi. Labda CEO unaweza kuongezea kwenye hilo.
Yeah. Pia ngoja nitoe ufafanuzi. Unajua Simba tumejenga brand kubwa na tunaendelea kuwa step by step. Leo hii kuna mtu kama Gerard Pique anafuatilia Simba. Unajua kuna wachezaji wako Juventus wanafuatilia Simba, wachezaji wa Arsenal wanafuatilia Simba. Na kama tunataka kuwa na kupambana na hizi club kubwa in the future, lazima tuanze to mirror. Unajua ukiwa na role model lazima uanze kuwa mirror. So mimi nilikuwa naangalia team za Ulaya, but lazima tuende kiprofessional. Naomba washabiki wetu kupitia ukurasa za Arsenal, ya United, hata NBA teams, LA Lakers, Toronto Raptors, and uangalie vipi wanavyopost, na sisi tunaji benchmark kwao. So sisi tulikuwa naangalia how do professional clubs post on social media. Na professional clubs kwenye ma birthdays na harusi, kama mtu akipata mtoto, hizi ni vitu intimate, haupaswi kupost kwenye social media. Tunampongeza Haji kwa kikubwa kufika hatua, kumtakia mema katika safari yake ya ndoa.
This is BMTV online channel.